Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said amesema kuna umuhimu wa kulinda taarifa binafsi ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea. Amesema hayo katika semina kuhusu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa makatibu wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyoandaliwa na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyofanyika katika ukumbi wa Verde Mtoni, Zanzibar. Amesema kwa sasa kuna matishio makubwa yanayotokana na upatikanaji wa taarifa binafsi, hivyo ni vyema makatibu hao kuwa makini na kuzilinda taarifa binafsi.
Wenyewe. Kwa hiyo leo tutaangalia hapo taarifa binafsi ni nini, kwa nini tunahitaji kuzilinda, sheria zilizopo katika kufanya ulinzi huo. Amesema hapa naibu katibu mkuu mawasiliano, tunao sheria ya Jamhuri ya Muungano, lakini inahusika kwa masuala ambayo ni ya muungano. Na sisi Zanzibar tuna andaa ya kwetu, iko katika hatua nzuri naamini, ambayo sasa kwa sababu masuala yasiyo ya muungano na yenyewe lazima tuwe na sheria yetu ya kuyalinda masuala hayo. Lakini wakati tunaandaa hiyo sheria pia tuhakikishe kwamba kuwe na mfanano kwenye masuala haya. Sije huku wanasema hivi, sisi tunasema hivi, alafu tunataka kutengeneza mifumo ya kusaidia ambayo inasomana, inaoana, itakuwa na shida katika kuzilinda hizi taarifa binafsi ambazo tunahitaji kuzipatia ulinzi. Kwa hiyo hii ni semina muhimu sana kwa sababu hili swala linatuhusu sote. Kila mmoja ana taarifa zake binafsi. Maana watu wasije wakafikiria labda taarifa binafsi ni sijui ni mambo ya siri siri yale yasiyofaa unayaficha. Taarifa binafsi ni dhana pana na wataalamu itabidi watuambie haswa ni nini.
Awali akizungumza katika semina hiyo, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Emmanuel Lameck Mkilia ameeleza kuwa ni jukumu la kila kiongozi na watumishi wa umma kuhakikisha kuwa haki ya taarifa binafsi inaheshimiwa katika mamlaka zao.
Kama msingi wa demokrasia katika nchi yetu, pia ulinzi wa taarifa binafsi umebainishwa na kuahidiwa pia katika ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kipengele cha 61B. Kwa ajili ya hiyo basi ni wajibu na jukumu letu kama viongozi na watumishi wa umma kuhakikisha kuwa haki hii inaheshimiwa katika mamlaka zetu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya maendeleo makubwa katika kushughulikia masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi hata kabla ya kuwa na sheria, kwa kutambua umuhimu wa faragha za watu. Hata hivyo, kama tunavyojua sote, teknolojia inaendelea kubadilika ikileta changamoto mpya na fursa mbalimbali kupitia matumizi ya taarifa binafsi za wananchi wetu.
Mapema, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Miundombinu na Mawasiliano ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hawa Mbae, amewasihi washiriki hao kuwa wasikivu na itakapopatikana sheria kwa upande wa Zanzibar waweze kutoa maoni mazuri yatakayoendana na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wa idara ya mawasiliano tuna draft ya sheria ya Zanzibar ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hivyo katika sheria hii tutakayopitishwa leo tutaangalia zaidi kwa ujumla wake, lakini tutizame kwa umakini zaidi yale maeneo yetu ya kimuungano, lakini pia iwe kama ndiyo guideline, kwa sababu tutapoleta draft sasa hivi iko katika hatua ya kwenda kwa wadau, lakini tutapowasilisha draft yetu ya Zanzibar kuakisi tena na kuangalia kwa umakini haya yaliyo ndani ya sheria yetu ya Muungano na haya ambayo tumea draft ya ndani ya sheria ya Zanzibar, pamoja na kuzingatia zaidi yale mambo ambayo tunaweza kuya harmonize kwa pande zote mbili.
Pata mafunzo haya ya ulinzi wa taarifa binafsi, na ni mafunzo muhimu sana, pengine yamechelewa kutokana na mabadiliko ya teknolojia yanavyoenda duniani. Nchi mbalimbali zinalinda taarifa za watu wao, kwa sababu baadhi ya taarifa za watu binafsi zinaweza kutumika kufanya biashara au kutumika kufanya uhalifu mbalimbali.
Kuna vitu ambavyo kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye mambo ya mifumo na nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashuhuda. Sasa hivi tumeacha mambo mengi ya kutumia kwenye karatasi, lakini tunaingia kwenye mambo ya mifumo. Sasa hii mifumo ambayo anaweza akatokezea mdukuzi akadokoa baadhi ya taarifa ambazo ni muhimu, na inawezekana zikawa ni taarifa za serikali. Sasa akenda akafanya vitu ambavyo anavyovitaka yeye na akaitia hasara hii serikali. Ingawa ameandika mule kwamba kuna faini ambayo wanakuwa wanapigwa Dola za Kimarekani ni pesa nyingi sana, lakini kutokana na kile kitu ambacho anakiuza anaweza kupata faida zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo kutoa faida, yani kutoa ile labda kama kapigwa penalty, kwa hiyo inakuwa si hasara, kwa sababu tayari kashaitia hasara serikali, lakini pia kashaeneza umma, kashaueneza umma ambao uovu pengine unaweza ukatokezea, kitu ambacho kinakuwa si sahihi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mafunzo haya leo ni muhimu sana.